Ninao furaha kubwa kuungana nanyi leo ili tuweze kuzungumza na kujadili pamoja swala zima la kumwezesha mwanamke kiuchumi. Muda umefika sasa kwa kila mwanamke kuweza kupata, kuzipata na kuzitumia na kunufaika na fursa mbalimbali zinazotolewa bila kipingamizi au changamoto zozote kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mchoyo wa fadhila iwapo sitawashukuru waandaaji wa shughuli hii nzima ya uzinduzi huu pamoja na wadhamini wetu wote kwa kujitolea kwao kwa hali na mali katika kufanikisha tukio hili muhimu ya kuendelea kuimarisha hali za wanawake kiuchumi nchini Tanzania. Asanteni sana na Mungu awaongezee mlipopatoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitambulishe taasisi ya TAWEN. Tanzania Women Empowerment Network, yani TAWEN, ni asasi isiyo ya kiserikali iliyosajiliwa chini ya kifungu namba 24 cha mwaka 2002 na kuboreshwa mwaka 2005 kwa sheria ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yenye usajili namba 00 NGO mkwaju R mkwaju 2489 tarehe 30 mwezi Novemba 2021. TAWEN katika kuelewa mchango wa wanawake na wasichana wadogo katika jumuiya yetu ya leo, shirika la TAWEN limepanga kushughulikia changamoto zinazowakabili wanawake katika shughuli za kiuchumi katika jamii, ambapo kuna haja ya kubadilisha maisha yao kwa kujihusisha katika shughuli tofauti za kijamii na kuboresha maisha yao. Ndugu mgeni rasmi, TAWEN kama taasisi tumeona kuna changamoto za kiuchumi ambazo wanawake wanazipata. Kwa kuzingatia hili, TAWEN ina malengo ya kumkomboa mwanamke kiuchumi. Kama tunavyofahamu, wanawake ndio msingi wa maendeleo. Hivyo ni muhimu kuwainua kiuchumi ili tuweze kujenga taifa imara lenye kizazi chenye nguvu ya kutosha. TAWEN imedhamiria kufanya shughuli zake Tanzania bara na visiwani kwa ustawi mkubwa na kuhakikisha tunatimiza dhamira kuu ya kuwawezesha wanawake kiuchumi Tanzania nzima. Kuamini tunaenda kuwawezesha wanawake ili waweze kuchangia vyema pato la kitaifa na kuleta maendeleo ya kiuchumi nchini kwa kupunguza umaskini wa Mtanzania. Ni sasa inuka. Tuwezeshane kiuchumi, tuinuke tukakamate fursa mbalimbali zinazotuzunguka na kuhakikisha tunazitimiza rasilimali zilizopo kwa ufanisi mkubwa. TAWEN ni mkombozi wa wanawake wa Tanzania, na pamoja tukishirikiana tutasaidiana, hakika tutawainua kisawasawa. TAWEN itahakikisha inakuza vipaji na fursa kwa wanawake na wasichana wadogo kwa kuwahamasisha kushiriki zaidi kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi, kijamii na kisiasa kupitia uhamasishaji, uwezeshaji, shughuli za kiushirikishwaji wa kijamii kwa wanawake wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, shughuli za TAWEN. Sisi kama TAWEN tumedhamiria kufanya shughuli zifuatazo, tukiamini wakati ni sasa wa kujadili dhama kama mwanamke jiko, bali mwanamke mwenye maamuzi yake kiuchumi, kielimu, kibiashara, kisiasa na mwenye uwezo wa kushiriki nyadhifa mbalimbali za juu katika sekta binafsi na sekta za umma. Leo hii tunazindua rasmi TAWEN na tutakuwa na mada mbalimbali zitakazotolewa na wabobezi wa fursa mbalimbali za ujasiriamali kwa vikundi vya wanawake na kuwaeleza njia za kuwawezesha kubuni biashara ndogo ndogo pamoja na jinsi ya kuwezesha kutafuta mitaji katika taasisi mbalimbali. TAWEN tangu kusajiliwa mwaka jana Mwezi wa 11 2021 imeweza kufanya shughuli mbalimbali za kijamii katika kuhamasisha fursa za kiuchumi na kushirikiana kwenye nyanja za kujikomboa. Wanawake wanaweza kupeana fursa ama kufanya baadhi ya biashara baina yao. Tunaposema mwanamke ni jeshi kubwa, tunajitazama kwa idadi na uwezo wetu kutekeleza majukumu mbalimbali kwenye jamii yetu. Shughuli zitaainisha vipaumbele, juhudi, mafanikio, changamoto, kumwendeleza na kumwezesha mwanamke kiuchumi, huku zikionyesha dira za mikakati kiutendaji na kiutekelezaji. Inawezekana kuleta maendeleo endelevu kiuchumi na hatimaye kushuhudia majibu na matokeo mazuri ya harakati kwa mwanamke. Kazi kuu ya TAWEN: uhamasishaji na uwezeshaji wa shughuli za kiuchumi, kijamii na kisiasa; kutoa mafunzo ya ujasiriamali kwa kupitia semina na makongamano; kuanzisha miradi ya maendeleo ya wanawake; kutafuta masoko ya bidhaa ndani na nje ya nchi ya Tanzania; kuwawezesha wanawake kuchangamkia fursa na kupata mitaji ya biashara; kufanya elimu kwa vitendo kwa kutembelea viwanda na kujifunza nadharia;